Watatu wamefariki baada ya nyumba yao kuteketea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Turi huko Elburgon, kaunti ya Nakuru. Inaarifiwa kuwa baba ya watoto hao alikuwa ameenda dukani wakati wa mkasa huo. Watoto hao walikuwa wenye umri wa miaka 4, 5 na 6. Evans Asiba yuko katika eneo hilo na anaungana nasi mubashara hivi sasa. Hujambo Asiba, bila shaka ni taarifa ya kusikitisha, hali ikoje?
Na Mashirima ulivyosema ni hakika kwamba ni taarifa tu ambayo ya kusikitisha katika eneo hili la Turi Farms ambapo familia ya George Omuse ameamkia, niseme kwamba usiku wa kuamkia leo ni tukio ambalo limewacha wenyeji wa hapa na huzuni baada tu watoto hawa watatu wenye umri wa miaka 4, 5 na 6 mtawalia wakiteketezwa hadi kufa usiku wa kuamkia hii leo. Mseme tu kwamba tutakuwa tukizungumza na babake watoto ambapo hapa ambapo amekuwa akiishi kwa muda wa miaka 3 sasa, lakini swala hili limewacha vinywa wazi wenyeji wa hapa lilivyosema. Lakini moja kwa moja tuzungumze na pengine tu ukianza kwa kutuambia pengine moto ulianza saa ngapi na chanzo cha moto kama mmeweza kubaini kufikia sasa, na watoto hawa kwa watoto wa umri ngapi na ngapi, na pengine nini kilichochangia hasa?
Kitu kilichangia ni moto uliwachoma tu. Watoto walikuwa miaka 6 na 5 na 4. Mimi nilienda kuwatafutia maziwa huko town. Wakati nilienda town sasa kama dakika 30 hivi nikapigiwa simu ati nyumba yako imeungua. Wakati niliporudi nikapata nyumba imeshachomeka yote. Na watoto wamesha kufa wote walikuwa ndani. Hakuna kitu chochote kilichotolewa ndani ya nyumba. Sote ziliungua sote.
Hebu pengine tuambie watoto hawa ulioacha katika hali gani ulipokuwa ukiondoka ukienda dukani kwenda kuwatafutia maziwa, na vile vile pia kaa uliacha chochote kile ambacho unaweza fikiria kwamba moto huenda ikaanzia pale, kaa uliacha chochote ukipika chochote, au hali ya nyumba ilikuwa vipi ukiondoka?
Nyumba ilikuwa sawa sana. Hii moto ilikuwa ndani ya nyumba mahali wanalala. Hiyo moto ilikuwa mbali sana na jikoni. Sasa hii moto ilikuwa kidogo sana, ilikuwa sio nyumba. Hapana.
Na vile vile pia pengine kama unaweza tuambia kidogo pengine upande wa familia, ni watoto hawa ndio wako peke yake au una watoto wengine, na pia kama umepata usaidizi wote, mwito wote kwa serikali, wale wa hisani wa kukusaidia?
Sijapata usaidizi wote. Watoto niko na hao watoto peke yake. Mama yake aliwanda akawacha wakiwa wadogo sana. Alienda 2018. Mimi ndio niwalea mpaka saa hii.
Na jana ulipokuwa ukiondoka katika nyumba, hali ilikuwa vipi? Pengine kaa kulikuwa na taa au chochote kile ambacho unaweza sema kwa pengine moto huenda ukawa ulitokea hapo?
Hakuna kitu chochote kilikuwa ndani ya nyumba kama moto. Hapana.
Pengine tu nizungumze tu na mwakilishi wa kaunti, tuje tu tuzungumze tu, tuambie kwa sekunde chache za kuhesabu usaidizi wote ambao mmepanga nyinyi kama kaunti kuhakikisha kwamba mmesaidia familia hii ya mzee George.
Tayari tuna mikakati. Few minutes from now, familia hii tutahakikisha kwamba wamepata mahali pa kulala usiku wa leo. Tutahakikisha kwamba pia wako na malazi na chakula. Kwa hivyo si hatuachi, tutakuwa pamoja nao wakati huu, wakati wa kuandaa mazishi, na katika hali hii yote tutakuwa pamoja na wao. Asante.
Pengine Mashirima, kwa sababu ya muda hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi ya hapo, lakini tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni vipi kutakavyokuwa kumeenda. Lakini la mno ni kwamba familia hii sasa imebaki, mzee George Omuse amebaki bila yoyote, bila mtoto, baada ya mke wake kuondoka mwaka 2018 na kuamua watoto hawa watatu kulingana na yeye ambao amekuwa akiwalea hapa katika shamba hili la Turi Farms, ambapo tumeona viongozi wa hapa akiwemo yule mwakilishi wodi wa eneo hili la Elburgon, pia ni mmoja tu kwa wale ambao wako hapa kuhakikisha kwamba pengine wameweza kusaidia mzee huyu na kuona ni vipi atakavyokuwa akiendelea na maisha yake. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mashirima, mimi Evans Asiba.